E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, komenti za waja zimekuwa ni nyingi kweli kweli hapa kwa Kajala Masanja. Baada ya Kajala Masanja bwana kuwa ameposti picha yake katika mwonekano mzuri akiwa leo kanisani. Leo ni siku ya Jumapili, siku ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, na Kajala Masanja kama tunavyofahamu kwake kanisa si mara moja wala mara mbili kumwona akienda. Ni mtu ambaye anamkumbuka sana Mwenyezi Mungu, ukiachilia mbali na madude madude ambayo anafanya kwenye mitandao ya kijamii, lakini linapokuja swala la Mwenyezi Mungu basi waga analipa kipaumbele sana. Ndio maana kila siku tunamuona akiwa kanisani juu siku za Jumapili akienda kumkumbuka Mwenyezi Mungu wake. Sasa ameposti picha akiwa katika mwonekano mzuri, alafu na kuja na kusema kwamba satisfy your soul, not the society, kwamba bwana inabidi uridhishe, ufanye kitu kuridhisha nafsi yako na sio jamii inayokuzunguka. Yakaja akasema kwamba kipindi cha nyuma nyuma ya picha zako zilikuwa zinaonekana Kajala 1 na Kajala 2, lakini nao natazama naona IST namba za usajili hapo ni T 728 DCU. Kiufupi huna hela, umechunda Kajala Masanja. Mwingine akaja akasema mpuzi tu wewe, kila Jumapili kanisani, sasa mnajifunzaga nini? Mwanao hujamfundisha maadili, we mwenyewe hivyo hivyo tu. Anasema msitudhalilishie dini zetu tafadhali. Yakaja akasema mbona hapo hamna Kajala Masanja, zile 1 and 2. Huyu hapa mwingine pia amekuja na kusema kwamba the society determine the soul. Huyu mwingine akaja akasema kwamba happy society, Happy society, happy Sunday bwana. Kajala Masanja, naona bwana. Mwingine huyu hapa anasema kwamba wanaokuchukia acha wakuchukie, roho yako wakuachie Mama Paula. Wanaokusema vibaya ni wivu tu unawatesa. Wewe ni mzuri sana dada Kajala Masanja, mimi nakupenda jinsi ulivyo tu. Jumapili njema Kajala Masanja. Mwingine pia akaja akasema kwamba maisha haya bwana, kila mtu na uleaji wake. Mi mwanangu siwezi kumwacha akaonesha vikalio vyake mitandaoni. So hapa naona watu wengi pia wamekuja kumshtakia Kajala Masanja jinsi ambavyo mwanaye ameposti ile picha na kuiposti mitandaoni. Huyu akaja akasema kwamba tatizo sio kwenda kanisani, ila kile unachofundishwa kanisani unakifanyia kazi. Anasema badilika, dunia haiishi. Mwingine pia akaja akasemaje huyu? Mwingine pia akaja akasema kwamba Kajala Masanja, kwa sababu za kiusalama please, naomba next time ufiche hiyo plate number ya gari yako. By the way, you look so fine as always. Yakaja akasema kwamba anasemaje? Usijaribu kutap profile yangu, okay? Yakaja akasema Kajala Masanja mchokozi wewe, ukaona upige picha karibu na IST yangu jamani. Usijali mwenyewe wa zamani, usajili wenyewe wa zamani, okay? Mwingine pia akaja akasema kwamba kama kweli Kajala Masanja dini umeishika, kwa nini umruhusu mtoto wako akapiga picha kama ile na akaposti kwenye mitandao ya kijamii picha ambayo inaonyesha utupu wake? Ndio hapa watu bwana naona wamekuja kumshtakia Paula kwa mama kwamba bwana alichokifanya sio poa. Mwingine pia akaja akasema my church girl. Yakaja akasema Paula hajasali eti kabadili dini. Yakaja akasema kwamba siku zote anasemaje huyo? Anasema kwamba siku zote nashindwa kuamini kabisa kwamba wewe mwanamke ambaye tayari umri wako umeshaenda, lakini unaonekana kama mrembo mdada mwenye miaka 18. Anasema kwamba na tabasamu lako linavyo shamiri kwenye uso wako kiukweli linanifanya kuvutiwa sana na wewe. Mwingine pia akaja akasema kwamba yani kama mtu vile, kwani asivi ni nani? Pia akaja akasema kwamba love you Kajala Masanja, kwa sasa kwamba I like.
Anasema this is it. Anasema kwamba unajua kudress kutokana na mwili wako na age yako pia. Anasema kwamba you see even comments are more respectful, kwamba bwana sasa hivi kwa jinsi ambavyo Kajala Masanja ameweza kutokelezea siku ya leo, watu wanasema hata comment kwenye comment section watu wanamheshimu, kwa sababu kwamba ambaye hajaona video ya askari jamani, kwa sababu kwamba mtoto wako anapiga picha za utupu alafu namwacha kweli. Kwamba Paula bwana kupiga picha za utupu alafu mama mzaa chema ananyamaza, kwa sababu kwamba kwani wa kwanza yeye jamani kupiga hizo picha. Yakaja akasema piga na wewe, kwa sababu kwamba unataka afanyeje, labda amfanyeje. Yakaja akasema mama mkwe nakupenda. Lamatalea akaja akaweka hapa ma emoji ya makopakopa kama yote. Lamatalea by the way anampenda sana Kajala, kwa sababu kwamba sure maiwajina. Yakaja akasema umepungua kweli kweli Kajala, kwa sababu kwamba jamani ila watu, kwa sababu kwamba hapo atasema mapenzi anamtesa, kwa sababu kwamba ndo hivyo binadamu walivyo. Watakuja na kuibuka na yao kwamba mapenzi anamtesa, kwa sababu kwamba umetisha sana Kajala, kwa sababu kwamba ndo uendesha IST jamani, ila bado msupa kweli kweli. Yakaja akasema ka request Uber bwana kaka. Yakaja akasema aha, maana nimeshtuka kweli, kwa sababu kwamba usio umeshtuka sana, si unajua tena mambo mengine muda hautoshi. Yakaja akasema kwamba ya. Huyu mwingine akaja akasema nani anabisha? Yakaja akasema umependeza sana, Allah kuzidishie uvumilivu. Mwingine akaja akasema Paula katolewa shingapi kama mahari? Mwingine akaja akasema kwamba hizi picha unazopigaga unapigaga saa ngapi besti, au unazo tu ndani? Maana kila nikija kanisani sikuonaje, au waga unawahi kutoka nini? Akaja akasema mama mkwe wa Harmorapa. Kwa sababu kwamba mama yuko kanisani, mtoto hotelini Masaki kapumzika. Akaja akasema beautiful bibi kizee. Kwa sababu kwamba mbona siku hizi hatembei na renji, ni pesa mafuta au imezuiwa? Mwingine akaja akasema kwamba from Range Rover to IST. Mwingine akaja akasema kwamba oh, nasemaje huyo? Mwingine akaja akasema kama ulipitiwa na connection okay. Huyo akaja akasema kwamba I really like the outfit Queen Kajala Masanja. Kwa sababu kwamba mtoto wako kaolewa kweli au mlikuwa mnatuzuga? Mwingine akaja akasema mwanamke anayejua kusonga ugali hata siku moja hutomsikia akilalamika kuwa mwiko ni mdogo, na mwanaume anayejua kupika huwezi kumsikia hata siku moja akilalamika eti sufuria ni kubwa. Mwingine akaja akasema Paula kaolewa jana, sijui juzi tu hapa, leo picha za utupu tena kaziposti, mwelekeze mwanao yampasayo Bwana. Huyu akaja mwingine akasema kwamba happy Sunday Kajala. Mwingine akaja akasema shikamoo shemeji, kwa sababu kwamba yani wewe unachoniuzigi ukiwa kwenye mahusiano kanisani huendi. Mwingine akaja akasema mama mkwe wa Mr. Ali umependeza kweli yani. Mwingine pia akaja akasema kwamba sasa hata gauni la kwaya tu nalo umevalishwa na designer kweli hilo, umeshindwa kwenda Karume kutoa 3,000 ulibebe mwenyewe. Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Wewe sijui una maoni gani? Weka komenti yako hapo chini, na sitapita nayo, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, subscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.